Moja kwa moja basi katika zile pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na kidogo kuna jambo moja la kustajabisha tu pale. Kwanza nikaanzia kule Bumbe kule Busia, na kuna kisa kimoja kiliweza kutokea ambapo mzee mmoja aliweza kukashifiwa, lakini mtu mmoja alisema jinsi vile unapata kitu vivyo hivyo ndivyo basi unakitunza. Ukipata kitu kupitia kwa maombi, vivyo hivyo ndio afaa ukitunze hicho kitu. Kuna mzee mmoja ambaye basi alitamani sana kupata cheo fulani katika village yake kule eneo la kule Busia. Na alipopata cheo basi alikuwa ametumia mbinu ya kwake tu kupata hicho cheo. Na alipoandaa sherehe ya kusherehekea kwamba nimepata hicho cheo, mmoja wako wageni katika sherehe hiyo alikuwa ni mganga. Kumbe mzee alikuwa amepata cheo hicho kupitia kwa dawa za huyo mganga eti. Kwa hivyo my friend, be very careful. Ukipata kazi kwa sababu ya usherati, you'll have to maintain that job kupitia kwa usherati. Are you ready for that? Please, kuwa mwaminifu. Kwa hivyo huyu ilibidi kwa sherehe ili basi aweze kumaintain cheo chake, akaleta mganga, watu wakamkashifu. Ai, lakini naye basi alijua hana otherwise. Please. Ai, nimeachia pale eneo la Busia, nikatoka kule nikavuka milima na mabonde nikafika eneo la Kitengela hapa Kajiado. Kitengela kuna jamaa mmoja mtaani hapa Kitengela Kajiado hapo, ambaye basi ameshindwa kuweka siri baina yake na ba mkwe baada ya wawili hao kukutana gesti wakichepuka. Siku ya kisanga hicho, jamaa huyo alimwarifu mkewe kwamba alikuwa ana safari ya kibiashara ambayo basi ingemchukua siku mbili, kwa kuwa alikuwa amepanga kukutana na kidosho wake katika gesti moja mjini hapa. Alfajiri jamaa huyo basi walitoka tu kwenda kupata kiamsha kinywa, ndipo alipokutana na baba mkwe akitoka chumba kingine jirani akiwa na mpango wake wa kando. Yaani inashangaza. Yaani wewe kijana umeoa kwa mzee. Kwa hivyo je, wewe kijana ndio utalipua siri kwamba mzee si huyu baba mkwe si mwaminifu? Ama baba mkwe naye atalipua siri aseme huyu kijana wangu mwenye alioa msichana wangu si mwaminifu kwa msichana wangu. Kwa hivyo nani atasema mwingine? Itabidi mweke siri nyote ama please be faithful from the word go. Sasa angalia aibu hizi. Baba mkwe si mwaminifu. Kijana naye ambaye ni son in law si mwaminifu. Sasa baba, ukihurumia binti yako kwa sababu mume wake ambaye ni son in law si mwaminifu, then utasaidiaje? Na ukisaidia ulijuaje? Maana hata wewe ni mmoja wao. Kizungumkuti hicho. What happened? Haya, unaweza sema sana nami pale nipate kujua unafikiria nini ilifanyika. Je, angefanyaje kusuluhisha ni vipi? Haya, vile vile pia kando na hayo nikavuka mpaka kule eneo la Masese kule Bomet, ambapo basi ilibidi kidosho mmoja hapa Masese Bomet kuomba jamaa zake wamchangie hela kuokoa ndoa yake. Kwa nini basi ataka kuokoa ndoa yake? Kwani kulifanyika nini? Ambapo ilisemekana kwamba baada ya kufuja pesa za mumewe akicheza kamari. Duru zinasema kwamba rafiki ya mrembo huyo alimwambia alikuwa amepata njia ya kutajirika upesi bila kumwaga jasho kwa kucheza kamari, na kidosho huyo akavutiwa na mpango huyo. Kwa kuwa basi hakuwa na hela, alimlilia mmewe ampe hela akidai alitaka amkopeshe jamaa yake aliyepatwa na dharura. Kumbe si kukopesha jamaa yake, ni pesa za kamari. Sasa na huyo mume wake utaenda umwambiaje? Kwa hivyo alianza kuomba familia yake wamsaidie pesa ili aende aokoe ndoa yake, maana kilikuwa kimeumana wakati mume wake alikuwa anaulizia hizo pesa. Akiwa ni wewe mume wa huyu dada, what will you do? Ama wewe huyu dada ambaye ulidanganywa, nawe pia unadanganywa tu, unaingia kwa box haraka hivyo. Ai? Asi? Nimalizie katika eneo la Gatundu, Kiambu kule kwa kina ndugu yangu Moses Kuria kule, ambapo pastor wa kanisa moja eneo hili aliwacha waumini vinywa wazi alipokataa kumwombea jamaa mmoja akidai alikuwa na dhambi nyingi alizopaswa kutubu kwanza. Inadaiwa kwamba pasta huyo alichukua hatua hiyo baada ya jamaa huyo kukataa kukiri na kutubu dhambi zake kanisani. Kwa hivyo kulingana basi na mdokezi ni kwamba waumini walikuwa wakiimba nyimbo za kumsifu Mungu, pasta akiendelea kuwaombea watu waliokuwa na mahitaji mbalimbali. Kwa hivyo alipofikia huyu jamaa akamwambia, akaona huyu jamaa huyu ako na madhambi nyingi sana. Kwa hivyo akaamua akamwambia, sikuombei, tubu kwanza, tubu dhambi zako. Jamaa akakataa kutubu. Sasa pastor alifanya poa? Kulingana na wewe alifanya poa? Anyway, Angalikuwa ni ungefanya? Huyu jamaa akataa kutubu, na wewe kabisa ukiangalia unahisi ndani mwako huyu jamaa ako na madhambi nyingi afaa tubu, ndio tumuombee. Na maombi ni conditional. Sijui. Haya. Na nini ilifanya huyu jamaa akataa kutubu? Tafakari zaidi. Ndio Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji, ndani ya Biblia Husema Broadcasting, hapa ndio fahari ya jamii. Make sure umesubscribe hapa kwenye YouTube channel na bila shaka for more. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe na Mungu akutende wema. Kisha click subscribe, kuna notification bell ambayo uta click pale. Na kumbuka pia, ukiclick subscribe utaambiwa sign in. Sign in na Gmail account yako kama Gmail account yako haiko active pale. Mungu akutende wema. Nipe likes, comment, share ujumbe huu na Mungu akutende wema. Click subscribe hapa chini, then notification bell na Mungu akutende wema. VMM kwenye Pitapita za kwangu. Shalom.